Matendo ya Mitume 18 mstari wa 24 mpaka mstari wa 28.
Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Iskandaria, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu, naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Prisila na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Na alipotaka kuvuka bahari aende mpaka Akaya, ndugu wakamhimiza, wakamwandikia wale wanafunzi wakamkaribisha. Naye alipofika akawasaidia sana wale waliokwisha kuamini kwa neema ya Mungu. Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo. Amen.
Amen. Basi tutulie tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya uaminifu na ukuu wako. Asante kwa ajili ya siku hii ya kipekee sana ambayo Mungu tumekusanyika, watumishi wa usharika pamoja na viongozi wa usharika katika ngazi zote kwa ajili ya semina hii muhimu sana ya kutujengea uwezo kwa ajili ya kazi yetu na nafasi zetu katika kanisa. Asante kwa ajili ya watumishi hawa ambao Mungu umewaandaa kusema na kundi hili. Lakini asante kwa ajili ya wakati huu ambao Mungu tunatafakari neno hili la ufunguzi kwa kifupi. Tunaomba Roho Mtakatifu utufundishe na kututangulia ili Mungu tuendelee kupata kibali kutoka kwako. Asante kwa kuwa Mungu utakuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amen. Basi ndugu zangu wapendwa, somo hili la ufunguzi nimelichagua katika masomo yetu ya kalenda kwa wiki hii, somo la Jumatano. Na kama tunavyofahamu, tunatanguliwa na kichwa kinachosema neno la Mungu ni silaha imara. Na sisi viongozi wa kanisa, kwa maana ya watumishi wa kanisa, wazee wa usharika, wateteri pamoja na wale viongozi wa idara na kamati mbalimbali za kanisa, sisi ni tofauti sana na wale viongozi wengine. Wako viongozi ambao wanaongozwa na ilani za vyama, na wengine wanaongozwa na silaha mbalimbali, lakini sisi tunaongozwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaongozwa na neno la Mungu, na ndiyo maana leo hii tuko hapa kwa masaa haya ambayo Mungu ametupa tuweze kukaa hapa ili tuendelee kujifunza, tuendelee kujengewa uwezo utakaotusaidia kwa ajili ya kuendelea kuliongoza kundi la Mungu. Na katika somo hili ambalo nimelisoma mistari hii michache, tumeona habari za mtu mmoja. Huyu mtu aliitwa Apolo. Na huyu Apolo alikuwa na sifa nne. Alikuwa na sifa nne ambazo zimebainishwa katika mistari hii niliyoisoma. Sifa ya kwanza ambayo imetajwa katika somo hili, huyu Apolo anaonyesha kwamba alikuwa ni mtu wa elimu. Mtu wa elimu, kwa maana nyingine alikuwa ni mtu aliyesoma vizuri, alikuwa ni mtu msomi. Hiyo ni sifa ya kwanza. Lakini sifa ya pili, alikuwa ni mtu hodari katika maandiko. Alikuwa ni mtu hodari katika maandiko, kwamba ni mtu aliyependa kusoma maandiko, lakini pia ni mtu aliyependa kujifunza maandiko. Na tunaposema maandiko, maana yake ni neno la Mungu. Kwa alilisoma neno la Mungu, na alilielewa neno la Mungu. Kwa hiyo akawa ni mtu hodari katika maandiko, kwa maana ya neno la Mungu. Lakini sifa ya tatu ambayo alikuwa nayo huyu Apolo, alifundishwa njia ya Bwana. Alikuwa ni mtu ambaye alifundishwa njia ya Bwana. Kwa alikuwa na utayari wa kufundishwa na akafundishwa na akaelewa njia ya Bwana. Pengine alifundishwa na wazazi wake, pengine alifundishwa na jamii iliyomzunguka, lakini alifundishwa neno la Bwana. Lakini sifa ya nne, alishuhudia habari za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba pamoja na sifa hizi za usomi, sifa ya uhodari katika maandiko, lakini alishuhudia habari za Yesu Kristo. Alikuwa na utayari wa kushuhudia habari hizi za Yesu Kristo popote alipokuwa. Alishuhudia, na lengo la kushuhudia habari za Yesu Kristo ni ili watu waelewe maandiko, wamfahamu Kristo, waende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na sifa hizi nilizozitaja, liko jambo dogo ambalo nimeliona kama ilikuwa ni hakuna mtu aliye mkamilifu, na hili nikaliona kama ni udhaifu kwake. Na udhaifu ulioonekana kwake na umetajwa hapo, anasema alijua ubatizo wa Yohana tu. Alijua ubatizo wa Yohana tu. Kwa hiyo hata aliposimama akafundisha, lakini alifundisha habari za ubatizo wa Yohana tu. Sasa baada ya wale watu ambao walifahamu zaidi yake kumsikiliza, na hapa wametajwa watu wawili ambao walimsikiliza, wametajwa mtu aliyeitwa Priscilla na Akila. Walipomsikiliza wakagundua ule udhaifu wake, wakamwelekeza, walimpeleka kwao. Jambo la kwanza walimpeleka kwao. Hawakutaka kumwambia pale hadharani kwamba labda kuna shida hii na hii. Hapa wanatuambia kwamba hawa Priscilla na Akila walimpeleka kwao. Walipompeleka kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi, wakamfundisha neno la Mungu. Lakini ninachotaka kukiona hapa, hakuna mtu anayeweza kusema kwamba yeye ni bingwa wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayeweza kusema yeye ni bingwa wa neno la Mungu. Tumetaja zile sifa zake za kwanza zimetajwa pale, lakini kumbe kuna kitu ambacho alikuwa hakifahamu sawa sawa, na akakubali kupelekwa na wale Priscilla pamoja na Akila, wakamweleza kwa usahihi zaidi. Wakamweleza kwa usahihi zaidi. Nimesema tena kwamba sisi ni viongozi, sisi ni watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa, wateteri, viongozi wa idara na kamati mbalimbali, na tumehudhuria semina mbalimbali. Tumefundishwa neno la Mungu kila Jumapili. Lakini ndugu zangu wapendwa, kumbe kila mara tunahitaji kukumbushwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mara, kila wakati tunahitaji kukumbushwa ili tuendelee kulifahamu neno la Mungu zaidi na zaidi. Nimesema tena kwamba huyu mtu alikuwa ni bingwa, lakini pamoja na ubingwa wake, lakini kuna mahali ambapo alikuwa hapaelewi vizuri, na akakubali kukaa chini, akakubali kufundishwa. Ndugu zangu wapendwa, nimesema tena kwamba sisi tunahitaji kulifahamu zaidi, kujifunza mara kwa mara. Ni kwa nini tunahitaji kulifahamu neno la Mungu zaidi? Ni kwa nini tunahitaji kujifunza neno la Mungu mara kwa mara?
Jambo la kwanza ni ili hili neno la Mungu litusaidie katika huduma yetu. Litusaidie katika huduma yetu ya siku kwa siku. Sisi kama viongozi, wale walioko nyuma yetu huwa wanatutazama, si ndivyo? Wanatutazama. Sisi ambao tunasema tunalifahamu neno la Mungu, je, tunaliishi hili neno la Mungu? Tunaliishi hili neno la Mungu? Maana unaweza ukalifahamu neno la Mungu lakini usiliishi neno la Mungu. Kama watumishi wa kanisa, kama wazee wa kanisa, wateteri, wale viongozi wa idara na kamati mbalimbali, viongozi wa jumuiya, tunafundisha neno la Mungu kila wakati, lakini tunaliishi hili neno la Mungu? Kwa maneno mengine, tunapaswa kulifahamu neno la Mungu, lakini pamoja na kulifahamu neno la Mungu, tuliishi hili neno la Mungu. Yaani tuishi jinsi ambavyo neno la Mungu linatuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, tukijifunza mara kwa mara hili neno la Mungu litatusaidia kujitambua na kuishi maisha ya ushuhuda popote pale tutakapokuwa. Kuishi maisha ya ushuhuda popote tutakapokuwa, iwe ni nyumbani, iwe ni katika shughuli zetu za siku kwa siku. Basi tukishajitambua, maana yake tutaishi maisha ya nini? Maisha ya ushuhuda. Tuishi maisha ya ushuhuda. Wale watoto wetu wanatutazama, ile jamii inayotuzunguka inatutazama. Basi tukishalifahamu hili neno la Mungu, basi litatusaidia kujitambua, lakini pia kuishi maisha ya ushuhuda. Lakini jambo la tatu, litatusaidia kupingana na mafundisho potofu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Priscilla na huyu mwenzake walifahamu neno la Mungu na wakagundua kwamba hili neno linalofundishwa pengine lina kasoro fulani. Wakagundua changamoto, wakaenda na yule mtumishi wa Mungu wakamwelekeza. Kumbe sisi tukifahamu neno la Mungu vizuri, tukapita mahali tukaona kuna mahali watu wanadanganywa, tutakemea. Bwana Yesu asifiwe. Tutakemea. Lakini huwezi kukemea kama hufahamu ili neno la Mungu. Na kwa kuwa hatufahamu neno la Mungu, hatulijifunzi neno la Mungu mara kwa mara, ndio maana wakati mwingine watu wetu wamedanganywa tu. Wamedanganywa na hawa wanaojiita majina ya namna mbalimbali. Lakini tu kumbe tukilitambua, tunaweza kupingana na haya mafundisho potofu ambayo yanaenezwa kwa wingi sana wakati huu. Lakini jambo la nne, litatusaidia kujiimarisha na kuwaimarisha wengine kiimani. Litatusaidia kujiimarisha, lakini pia litawaimarisha wengine kiimani. Ndugu zangu wapendwa, tuko hapa sasa kwa masaa haya machache. Na mimi nawashukuru kwamba tumekubali kuacha shughuli zetu, tukaacha mambo yetu, na hata nilipowaomba tuzime simu zetu tukakubali kuzizima ili tujifunze neno la Mungu zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atuwezeshe, tutulie kwa Bwana, tujifunze neno la Mungu litakalotusaidia sisi, lakini pia litusaidie kwa lile kundi ambalo Mungu ameweka ndani yetu. Na Mungu atubariki na kulibariki neno lake sasa na hata milele. Amen.